Bwana asifiwe. Kuna viti naona wanaoangalia nje, waingie tu, kuna vitu huku mbele, usione vimeisha, kuna viti.
Names or ranks. Do good research for a spiritual man of God. When you go to prophets, you never know. You can learn to the false prophets. When you go to leaders, you can go to leaders who will destroy you. Bwana asifiwe. But in your life, do research. A true servant of God. Na tumeambiwa usione mtu anapigwa mawe ufikirie ndio mzuri. Kuna hata wale waovu wanapigwa mawe. Wengine wanapigwa mawe kwa sababu ya wizi. Wengine wanapigwa mawe kwa sababu ya ukahaba. Wengine watapigwa mawe kwa sababu ya matusi.
Nilifanya some simple research kwa wanaume wenye wanamoa than one, nikagundua sio makupenda kwao. Bwana asifiwe. Sio kupenda kwao. Nikagundua shetani hufanya vitu. Kuna watu huwa wana allow those decisions to be made. Na nikakumbuka Daudi ya Mungu akamwambia, si ungeniomba ningekuongezea hata kata wa kata kuliko kumwaga damu. Bwana asifiwe.
It means unless you change.
Nababola kabushwita babe masile yi. Makarano kababolela khota. Khubela aliyo maya abe omusecha kamulekha. Kabe yokundi ate omwana kamuyeta kamukarabisa. Nekecha kutwa baadaye alikatibya kamakise kilo omusecha kakhola arye. Nomusakhulu nabeke ipanga omulosi no kepangile enjo kererawo yengene. Nakundwa ali katibya. Nakhakakhurekebisa nisio kakhola aryena. Konaka. Bali sikunda akatekha chinyenyi chakona sa kachukhamo kamabele kachukhamo kamabele. Mala yinganga yesikalangakho musakhulu ali pep ali musakhulu. Mala omulosi umanye ali wangoya saluile amechoka sana. Tafadhali nosema icho lyakhola nje waselu. Nakhung'onelekho. Ali mane kecha yesi aliyakho nafu. Ngomusakhulu kaliakho. Ne testi wa tofauti ni tata bi alile alichanga ona kupenda wewe. A briefcase. Na kecha realize ali kumbe huyu mtu akamwambia ungefanya hivi mapema singefika kwa uamuzi fulani. So kuna watu wamekosa kushika ndoa zao, baadaye matokeo yanakuwa magumu. Bwana asifiwe. Nataka tuwe kama Abigail. Protect your husband in a proper way. Bwana asifiwe. Mutetee mume wako kwa njia sahihi. Na hakuna kila mwanamke yote tetea, hata wangu tetea. Pia tetea mume wako. Bwana asifiwe. Unapomuinua mume wako kuna vitu vinafanyika. Na kuna vingine hauniambii, you just go on knees. Nafikiri angeambiwa na pale ya kwamba anaenda kwa mfalme, hata angemkata mke shingo. Kuna vitu wa mama mfanye bila kuambia wanaume zenu mkiwakomboa. Unapoona anaingia kwa shimo, wewe kimbia mbele, uzuie asiingie. Kwa maana utakapomwambia kuna shimo, atakwambia mkasumpola. Atakwambia nilimea meno mbele yako. Kama sio hiyo, kuna yale anakuambia na amewahi kukwambia. Bwana asifiwe. Chukua hekima from today ya kurekebisha udhaifu wako, ya kutetea nyumba yako.
Hata walevi sio kupenda kwao, vile nimeambiwa leo. Kwa maana mtu ananiambia ati he was speaking English, nafikiri ni Muganda. Aliongea Kisungu cha Uganda. Nikaona kweli Satan is a liar.
Imagine mtu kama huyo apate mwanamke wa kumlea, kumwekea pasi, kumpa chai mapema, unamtai, mnakaa unampa maneno kidogo mazuri, hata kama sio neno la Mungu, umleta fahamu asahau kwenda kwa pombe. Unafikiri ataenda in one week ataenda huko? Kuna nyinyi mnapenda kupikia mayai watoto, mnakosa kupikia kwa waume wenu.
Eh.
Hallelujah!
Alikulinda kusoko.
Bwana asifiwe. By the way, mke wa mchungaji ni Martha. Na amesema walikucha mkate, mchungaji akapeana mkate, the real bread. Kumbe msichana alikuwa amekuja analeta bread yenye hao mama wanajua. Iliporudishwa mchungaji anakasirika, lakini he gave the wrong thing. So sometimes wamama mna vitu mnafanya sisi hatuelewi. Na mimi nawaomba yale mnafanya yenye hamtaki tuelewe, muyafanye sana kwa bidii, kwa nia ya kutuokoa sisi.
Yes.
Kuna wachungaji wazuri wameanguka kwa sababu hawajaelewa vizuri na wake zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine wewe usimame kwa niaba ya Abigail. Sometimes huwa nasoma vitabu vinanichokora kichwa, nikasema nikasaliwa mwanamke. Bwana asifiwe.
Amen.
Because I know the secret of men. I know the secret of mature women. Mwanamke aliyepopea kuna qualities anastahili awe nazo. Kuna qualities anastahili ainuke nazo. Kuna maneno anastahili aweke kwa kinywa chake. Kuna Miriam anastahili ajipake. Ocho mzee choma uko unyasa embusi ndume mzee chasino la khalira nao.
Eh.
Cleanness is number one to a virtuous woman. Bwana asifiwe. Number one is cleanliness. Imagine Abigail anaenda mbele ya mfalme. Unafikiri kitu gani kilifanya mfalme akaconcentrate? She was smart.
Eh.
Hallelujah. She was smart. And I'm trying to focus. Hizo sawati alikuwa amezifunga kwa kitu gani?
Mm.
Chenye kilifanya mfalme akasema I will take this.
Eh.
Na akasema kama sio wewe kunipata hapa, kwako kungekuwa na matanga kesho.
Eh. Eh.
Hallelujah. Kwako kungekuwa na matanga kesho. Na nataka niambie Mungu, wanawake wenye wamekosa kufungua macho na masikio wanyang'anywe tapo tapo, wanyang'anywe ili wapate akili. Hiyo ni mbaya. Kama umekosa kusikia injili hii na urekebishe, unyang'anywe. Hallelujah. Bishop amesema in the name of Jesus kwako kunuke. Hallelujah. Na neno limetupa mamlaka na uwezo wa kuamrisha waliochimba mashimo waingie wenyewe. I told you I am coming and I am speaking prophetically. Neno linatupa uwezo wa kufanya njia uteresi wanaotumwagia macho kwa njia zetu tuanguke. Neno limetupa uwezo wa kuvunja maagano waliofanyiwa watoto wetu na waume zetu na wake zetu ivunjike kwa jina la Yesu. Na kama kuna kitu kinakusumbua moyoni, you release it.
Amen.
Na wazee, accept your wives. Allow them to perform their duties. Watie nguvu, wasichoke. Provide the needs in the family. And you will see if they will find the nest. Kama ni mai bana rengo honchiche. Mwaso wa rengo ndo tama orera monde kalija ndo wa msecha. Chunga, ndoa yako iko hatarini. Niwafiche nini? Siniwaambie ukweli.
Otele moto kenkusula khenduma chichenga khenduma bulo khenduma kamabale. Mala otarajia busa bali musakhulu ali yakhupilakho khuseche kendere moro iko. Hayo hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
But the secret is, ukichukua njia zako mpe Bwana, hautainuka, atakuinua. Mahali kiwango ulichokuwa umewekwa, atakutia juu ya mwamba. Na once umetiwa kwa mwamba, neno linasema hata gharika nchi, haitakuvurukisha.
Yes. Yes.
Lakini nataka niombe na nyinyi leo.
Amen.
Indeed, nimeona kusanyiko ya watu wanaoomboleza. Amen.
Amen.
Mungu amenenea kwa kusanyiko linaloomboleza. Nataka ukiamka, we want to ask God to forgive our people, to set them free, to change their thinkings and refresh them with a pure mind.
Amen.
Na volele bado watu mkesha, kuna wengine mapepo wengine ukipiga kofi mapepo inachanganyikiwa na mtu anakuwa very comfortable. Lakini sasa mnaona ili happen na sikupeana kofi. It was a spiritual slap. Because some demons were people. Zinapima watu. Na hizi maroho asina uoga. Sinaweza hata nena madhabahuni. Sinaweza kuja sikakufuru wachungaji madhabahuni. Ani muntu anyakecha ona akacho kama kwa kake miaka 50. Kubesa aliliita the spirit of darkness. Na hizi roho za kuzimu pia wao ina zinafanya mikutano. Zinasema leo acha tuende tufanye kitu fulani. Leo tutafanya kitu fulani. So they sent agents. Na wewe unaweza kuja hapa bila kujua wewe ni agent. Lakini ukiingia fikra inakuingia. Ukipata injili una picture mtu fulani. Unakosa kujiangalia. Tukitoka hapa mtu anapokea muujiza, wewe ungali na mawazo inakuwa unawasia mtu ukiwa kanisani. Then you are useless to be in the church. Come for your very reason. Kuja kwa mawazo yako na mipango yako. Wacha Mungu ashughulikie mchi wako, asiwache kuangalia ya mtu. Hata mtu kama amepewa majeraha hayo ni yake. Na kama hataambia Mungu achana na yeye, aendelee kunyoroshwa. Who knows? Pengine Mungu amemwekea siku yake. Kuna wengine wakitolewa masikio ndio wanarekebika. Kuna wengine mpaka watiwe kibali alama fulani. Na neno linatuambia hata shetani atatia watu alama. Naye Mungu ametupa chepeo. Just true traffic. Wacha tusimame. Tunaposimama, I just want the worship. Nataka niite mke wangu come. Just one simple worship. Kulaka horse, ama we khalas. Asante. Just give us one worship. Nataka hallelujah. Nimewambia kuna kitu nataka tuairishe. Kuna maombolezo we want to rebuke it. Hatutaki vilio kwa michi yetu. Tumia hii itatoa vizuri. Tunataka watoto wafunguliwe. Yawezekana ulikuwa unatembea na vikundi vya kupotosha, vikundi vya umbea, wamekupaka uchafu in your life. Ukiomba maombi hayajibiwi because of the team you are moving with. Ambia Mungu, change me today. Thank you Jesus.
Naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe,
Jesus.
oh, naiwe,
Nataka wakiimba tushangalie.
kweli
Shangalie kwa Utumia hawa waliopiga makoti chini.
Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa hawa.
Yeah.
God is going to restore.
Katika jina la Yesu.
Kuna kitu kimeharibika kwa mtu hapa.
Katika jina la Yesu.
Mungu anataka kurejesha.
Katika jina la Yesu.
Kuna kitu kimenenwa sana kwa maisha yao.
Katika jina la Yesu.
Mungu anataka kurejesha.
Katika jina la Yesu.
Mungu anataka kurejesha kila kilichokuwa kimekamatwa na shetani.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Na nena urejesho.
Katika jina la Yesu.
Nafuta kila mamlaka ya giza.
Katika jina la Yesu.
Nafuta nguvu za kuzimu.
Katika jina la Yesu.
Nafuta nguvu za madawa.
Katika jina la Yesu.
Hey! Nabomoa kila nguvu za giza.
Katika jina la Yesu.
Nabomoa kila mizimu.
Katika jina la Yesu.
Fire!
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Naangusha kila mamlaka ya giza.
Jina la Yesu.
Naangusha kila mamlaka ya watu wanaosimama kinyume na watu wa Mungu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Magonjwa yanayosukuma kwa watu wa Mungu naibomoa, naiangusha katika jina.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Baba, wanapoinuka mahali hapa, nanena mamlaka juu yao, nanena uponyaji juu yao.
Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu.
Roho wa Mungu wafunike, Roho wa Mungu wainue walichokuwa wamenyang'anywa, ninarejesha sasa kwa jina la Yesu.
Funika Bwana. Inua Bwana. Bwana Yesu. Rejesha Yesu. Katika jina la Yesu.
Chochote kilichokuwa kimekamatwa tunakifungua sasa katika jina la Yesu.
Yesu. Jina la Yesu.
Watoto wa kwao tunawafungua sasa. Chochote walichonenewa kinasambaratika katika jina.
Katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Bwana Yesu. Amen.
Waliopiga makoti amka.
Amkeni nyinyi.
Hey. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Aiwe. Jesus. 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 Tunakata minyororo. Tunakata minyororo. Minyororo ya ndoa. Hey, Jesus. Tunavunja minyororo. Inavunjika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nabomoa kila anga ya giza. Nabomoa kila anga ya kuzimu. Roho za kuvunja nyumba za watu. Roho za kuvunja makanisa. Roho za kuvunja imani za watu. Nazikamata kwa jina la Yesu. Nabomoa hizo roho. Nabomoa hizo anga. Siachilie watu wa Mungu. Siachilie watu wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakamata anga ya giza. Nakamata anga ya giza. Nakamata anga ya giza. Anga ya kusambaratika. Nakamata anga ya giza. Nakamata anga ya giza. Nakamata anga ya giza. Nakamata anga ya giza. Kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Toka kwa jina la Yesu. Unawekwa huru kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hautakuwa mtumwa. Kuanzia leo hautatumika kwa kazi isiyo ya Mungu. Na kunenea neema, na kunenea kufunguliwa. Roho wa Mungu akuinue, apatilishe ndoa yako, apatilishe mahitaji yako. Unawekwa huru katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Sauti yake. Sauti yake. Thank you, Lord. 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 Asante Yesu. Endelea. Asante Yesu.
Moto, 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 moto Na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya Baba, kwamba upo
Sio.
Fungua yule mama kwa jina la Yesu. Tunafungua kila kazi ya giza. Tunamtenganisha na maneno ya watu. Tunamfunika na wingu la moto. Wacha ijulikane leo kuna Mungu wa Eliya katika ndoa yake. Kwa jina la Yesu. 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 Fungua. Fungua huyo mama. Mpiganie. Mtetee. Kwa kuwa wewe ni Mungu. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Haijulikane kwamba Mungu haijulikane kwamba Mungu haijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, haijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, haijulikane kwamba upo Mungu wa Eliya, haijulikane kwamba upo Mungu wa
Thank you.
Kane kama wataendelea kuimba pia. Tumesimama hivi, nataka tutolee Bwana sadaka. Taka chombo cha sadaka, tumtolee Bwana sadaka. Tuendelee waimbaji, taka tumtolee Bwana sadaka takatifu katika madhabahu yetu. Waimbaji, tufungua hazina zetu, tumtolee Bwana sadaka takatifu katika madhabahu haya. Wimbo Mama Mori, tolee Bwana sadaka.
Haya, wapi makofi jamani?
Ni wakati wa sadaka.
Jamani, wapi makofi wapendwa? Tuchapie Mungu makofi jamani.
Tunamtolea Bwana sadaka takatifu.
Haya, chezea Bwana jamani, wakati wa sadaka.
Tufungua hazina zetu baada ya maombi, tumtolee Bwana sadaka mchana wa leo.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Tunashukuru Mungu Jumapili ya leo.
Niseme nini Bwana?
Nini Bwana, tuseme nini Bwana, bali ninashukuru.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana?
Ni nafasi ya matoleo.
Nini Bwana? Bali nasema
Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali Mama Maureen, ombea sadaka.
Tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, imekupendeza siku ya leo Bwana, iwe jinsi ilivyo. Wakati mwingine Mungu tuna